Kesi, so sijui nia yake ni nini, but niko very disappointed kwa kweli. Hii kitu haiko sawa.
Na yeye anadai nini katika kesi hiyo, anasemaje?
No, amefungulia kesi ya kijinai kwamba nimetumia lugha chafu, na ukweli ni kwamba sijatumia ile lugha, but bahati mbaya Alhamis nimeshikiliwa siku nzima polisi. Sijui lengo lao ilikuwa nini, but it's not right na haiko fair.
Na wamekwambia polisi urudi lini?
Sijui taambiwa kurudi lini, but bado wanaendelea na uchunguzi. Walikuwa na tafuta zile evidence, nilifanyaje, nilisemaje, ndio maana nimeitwa.
Lakini hili jambo si lilishaisha, kwa maana kamati ile ilishatoa maamuzi na wakakupiga faini, imekuwaje tena?
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
So hata mimi mwenyewe nilishtuka nilivyopata simu ya kwanza, na nilijua jambo limeisha kwa sababu nimeshaadhibiwa na shirikisho na bodi ya ligi, nimepewa faini ya 500,000 na mimi nilijua jambo limeisha. So bahati mbaya inaonekana bado dada hajafurahishwa na ile tukio na ameamua kutumia njia tofauti kutafuta haki zake.
Na wewe unahisi nini? Kuna watu labda wako nyuma yake unavyohisi.
Siwezi kujua, but mi nimeshtuka kwa sababu tukio lilitokea mwezi wa 12, sahizi tuko mwezi wa kwanza mwishoni, na sielewi kinachoendelea, but mi nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi mpaka hii jambo ifike mwisho. But ukiangalia timing haiko sawa, tuko kwenye league ambayo ni ngumu, nilipaswa kusafiri kuenda Morogoro, but hii kitu imeniderail kidogo, ndo ukweli.
Kwa hiyo wewe hata Manungu hukwenda.
Sikwenda.
Kwa hiyo hii kitu imekuchanganya kweli kweli.
Yeah, na nadhani kwa ile lengo la kuniderail dada amefanikiwa.
Pole sana Barbara.
Asante, asante. Tunaomba haki zetu zitendeke kule mbele, but tujue kwamba hii vita inaonekana ni kubwa zaidi, na sielewi why imechukuliwa very personal.
Kwa hiyo inaonekana hii sio vita ya kitoto, ni vita kubwa.
Of course, Maulid, wewe ndo mchambuzi, unaelewa kinachoendelea, unajua ukubwa na uzito wa vita ambayo Simba imeipata, na tutaendelea kupambana. Na siko mwenyewe, kuna watu ambao tuko nao, tuna fight day in day out, but ujue kwamba vita sio uwanjani tu. Clearly kuna vita nje ya uwanja pia ambayo imenishika pabaya, but tutaendelea. We live to see another day.
Kwa hiyo unakiri hili la nje ya uwanja kama wamekushika pabaya, maanake wamefanikiwa kukukwamisha kwenda Manungu, na sasa utaelekea Kagera.
Ni kweli, ni kweli. Yes, tajitahidi kwenda Kagera kusupport timu yangu ili turudi na ushindi inshallah.
Bwana CEO mmemsikia bwana CEO ameitwa polisi, ameitwa polisi na siku nzima ile ya Alhamis ameshinda pale.
Shughuli ndio hiyo.
CEO Barbara anasema ameshindwa hata kwenda Manungu Turiani kwenye game, na nimemuuliza hapa sasa, mechi inayofuata ni kule Kagera,
Kagera. Itakuwa ni Jumatano hiyo.
na polisi wamesema wanafanya uchunguzi
Kwa hiyo hii issue tayari imeshafika polisi, mpira upo polisi.
na iko polisi. Polisi.
Kwa hiyo tukirudi hapa tutaanza kulizungumza, kulidadavua vizuri.
Tukirudi hili tutakuja kulizungumza. Mimi nilijua labda liliisha katika kamati ile wakati ule lilivyotolewa ile faini ya 500,000, nikajua labda hili jambo liliisha, kumbe ndio kwanza limeanza.
Ndio kwanza lilikuwa linaanza, ilikuwa la moto.
Sasa ile si kimpira mpira.
Mpira.
Sasa hii ni criminal.
Narudi basi.